فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, mwanamke aliyekuwa hapati uzazi mpaka apandikishwe mbegu za uzazi za mumewe, aliachika na mumewe na kuolewa na mume mwingine, lakini baada ya muda akapata mimba na kuzaa mtoto bila kupandikishiwa mbegu za mume wake huyu wa pili. Alipoulizwa na kubanwa sana, alikubali akasema kwamba alitumia mbegu za uzazi wa mume aliyemwacha, kwani zilikuwa zimehifadhiwa. Je, nini hukumu ya ndoa yao? Na je, huyu mtoto aliyezaliwa atachukua nasab ya mume wa kwanza au wa pili? Jawabu ni baya mno hili alilolifanya mwanamke huyu. Hili ni kosa kubwa na ni matokeo ya kuhifadhiwa mbegu za uzazi za mume aliyekuwa ameshakufa pasina dharura yoyote. Kama ilivyotangulia, uchukuaji mimba ulioruhusiwa kisheria ni ule unaokuwa baina ya mume na mke waliooana na ambao ndoa yao bado haijavunjika. Ama ikiwa mmoja wao amefariki, ndoa yao huwa imeshamalizika. Pia inapopita talaka baina yao, ndoa yao huwa imeshavunjika. Kwa hiyo mwanamke huyu kubeba mimba kutokana na mbegu za uzazi za mumewe aliyekufa zilizohifadhiwa, hili linahesabiwa ni namna mojawapo kati ya namna za zinaa, na kwa hiyo mimba hii si ya kisheria kama ilivyotangulia, na mtoto anayepatikana kutokana nayo hanasibishwi na huyo mumewe wa mwanzo. Sasa kwa vile yeye ameshaolewa na mume mwingine alipofanya haya, basi mtoto huyu atanasibishwa na mumewe wa pili, kwa sababu mwanamke hata ikiwa amefanya zinaa ya wazi wazi, waliyadhu billah, mtoto ananasibishwa na yule ambaye wakati ule alikuwa ni mumewe, kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alwaladu lilfirashi, mtoto hunasibishwa na tandiko la mwenye ndoa, na hapo inakusudiwa ananasibishwa na yule mume wa mwanamke yule wakati ule, ikiwa mwanamke yule kapata mtoto huyo kwa njia ya zinaa, madamu yeye yumo katika ndoa, basi mtoto yule atanasibishwa na mumewe, ila ikiwa mume atamkanusha, ikiwa mume hakuwahi kabisa kumgusa mkewe, yani amefunga naye ndoa halafu akaondoka akasafiri, hapakuwa na mkutano baina yake na mkewe mpaka mke akachukua mimba. Katika hali hii mume anaweza kumkanusha mtoto huyo. Kwa hiyo madamu mume ameingia ndani na mke huyu, basi mtoto huyu atanasibishwa na yeye ikiwa atazaliwa katika muda usiopungua miezi 6. Ama akizaliwa kabla kutimia miezi 6, basi hiyo ni dalili kwamba huyu si mtoto wake, hakutokana na yeye. Hapo itakuwa ni wazi kabisa anaweza kumkanusha kwa sababu amezaliwa kabla ya kutimia miezi 6 tangu yeye kuingia naye ndani, kwa sababu uchache wa mimba ni miezi 6. Kwa hiyo mwanamke huyu anapaswa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba ya kweli na astaghfiru kwa kosa kubwa hili alilolifanya. Na mtoto huyu kama tulivyosema atanasibishwa na mumewe, ingawa yeye kampata kwa njia ya zinaa, ingawa zinaa yenyewe sio ya kukutana kimwili, lakini ni namna moja ya zinaa ikiwa maji aliyochukua ya mbegu za uzazi ni ya mumewe ambaye ameshakufa, mumewe wa mwanzo, jambo ambalo haliruhusiwi kabisa kisheria, hata angelikuwa hana mume, seuze ana mume mwingine. Kuhusiana na ndoa hii, wenye ilmu wanasema maadamu hapakuwa na mkutano wa kimwili baina yake na huyo aliyekuwa mumewe wa awali, basi mume anaweza kuendelea na ndoa yake na mke huyu maadamu atatubia toba ya kweli kutokana na kosa hili. Ndoa yao, wanasema wenye ilmu, haiambiwi kwamba imeharamika, kwa vile hii sio zinaa ya waziwazi. Hapakuwa na mkutano wa kimwili baina ya mwanamke huyu na mume wake wa awali, isipokuwa alitumia njia ya kuchukua maji ya uzazi ya mumewe huyo aliyetangulia. Wallahu aalam.